Habari zenu Tanzania, kwa jina naitwa Daud Aboud. Mimi ni Mtanzania na ni mchezaji wa timu ya Lassen Men's Soccer huko California. Nacheza nafasi ya ushambuliaji. Nimefanikiwa kumaliza msimu wangu wa kwanza huko Marekani na magoli 7 na assist 5 ambayo nimewezesha kuifanikisha timu yangu kumaliza katika nafasi ya 3 kwenye ligi, na pia nimesaidia kuifanikisha timu yangu kumaliza katika nafasi ya 7 ya timu bora za vyuo huko Marekani, California. Katika timu yangu huko Marekani mimi ndo mchezaji mdogo kuliko wachezaji wote 35 na nimefanikiwa kuperform vizuri na kuanza katika kila mechi ya ligi. Kwangu mimi binafsi ni kitu kikubwa na ni mafanikio makubwa kwa sababu inaonyesha kwamba nina uwezo mkubwa wakati bado nina umri mdogo. Kwa sasa niko katika mazungumzo na makampuni tofauti ya michezo na ya fashion. Niko katika mazungumzo na kampuni ya Nike ambao wananitumia vifaa vyao mara kwa mara, natumia katika mechi na mazoezi. Pia niko katika mazungumzo na kampuni ya Mr. Made Clothing Line na mpaka sasa hatujafikia makubaliano, lakini nitawajulisha Tanzania mambo yatakapokwenda. Baada ya mkataba wangu wa sasa na timu yangu ya Lassen College, nategemea kuingia katika drafts na baada ya hapo nategemea kucheza katika Major League Soccer, ligi kuu ya Marekani MLS. Nategemea kuchezea katika club ya ligi kuu ya Marekani, lakini binafsi napendelea kucheza katika club ya Europe kutokana na ushindani mkali zaidi kuliko ligi zote duniani. Disemba 29 nategemea kuja na kocha wangu mkuu George Key Tanzania kwa ajili ya kusaka vipaji. Ni kocha ambao ameshawapeleka wachezaji katika ligi kuu ya soka ya Marekani MLS na pia ligi kuu ya soka ya Brazil. Kwa wale watakaochaguliwa wataletwa Marekani kuja kucheza mpira pamoja na kusoma. Kwa hivyo nawahusia vijana wa Kitanzania wajitokeze katika hizi trial ili wapate nafasi kuja kucheza mpira Marekani. Napenda kuwashukuru Clouds Media Group na pia napenda kuwashukuru Watanzania kwa support yenu mnaonipa kijana wenu, na nawaahidi kwamba nitaendelea kupeperusha bendera katika swala la mpira wa miguu huko Marekani. Asanteni.